Sasa kwenye ngenga, tumepiga ngenga na viongozi wa Chadema pamoja na viongozi wa Chauma. Yupo Dorcas kutoka Chadema na Eugene Kabendera kutokea Chauma.
Chauma.
Swali ni kwamba tunaulizana, ni kweli chaguzi za vyama vya upinzani hufanya vyama hivyo kupotea? Vipi kuhusu kukaa muda mrefu kwa viongozi wakubwa katika vyama vyao? Uchaguzi wa Chadema. Je, jana nilimsikia mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akisema vyama ambavyo vilikufa baada ya uchaguzi vilikuwa kwenye stage ya kwanza kabisa ya ukuaji, alafu vikafanya uchaguzi. Yaani vilikumbwa na hilo jambo vikiwa kwenye stage ya kwanza. Anasema kwa chama chao sisi tupo kwenye stage ya mwisho kabisa ya ukuaji, tushamaliza huko, kufa kufa tushatoka huko.
Tushakuwa sana.
Kwa hiyo maana yake hatutaweza kufa. Sababu aliulizwa huu mgongano uliopo uchaguzi ukimalizika, si mnaweza mkagawana mbao mkaondoka? Akasema haiwezekani. Kwa hiyo tusikilize ngenga kutoka kwa Chadema na Chauma wakipiga ngenga kuulizana kama ni kweli vyama vya upinzani vingi huwa vinakufa tu baada ya uchaguzi kama huu unaoendelea Chadema. Lakini pia wanazungumza kuhusiana na hoja ya kwamba baadhi ya viongozi wamekaa muda mrefu sana kwenye hivyo vyama, hawataki kung'oka.
Hizi hapa ngenga, nsitie neno hapa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Kama unavyofahamu, kwa sababu mnaubadilisha, kama mmekubali kushindana, kama uongozi wenu mnabadilisha kwa njia ya kushindana, basi kwenye ushindani ndio hivyo. Huwezi kuweka limit ya katika ushindani. Na katika chaguzi, kama mnavyoona chaguzi za nje, vyama tunavyoshindana baina ya vyama na vyama katika kudumisha kama mazingira yakiwa sawa, katiba yetu na kiuchaguzi, huwezi ukakwepa maneno unapokuwa katika kushindana. Sasa changamoto inakuja na pengine inaonekana pengine sio utamaduni na vitu vya namna hiyo pale watu wa chama kimoja pengine wanapoanza kushindana. Hoja ziwa ziko wazi, sio lazima watu watumie matusi na lugha ambazo hazifai. Na hao watu ambao wanapiga kura wanaamua kutokana na hoja. Sasa kama unavyofahamu, baada ya hapo lazima kutoka kuna makundi, kwa sababu kuna kundi la mtaka huyu, kuna kundi la mtaka huyu, kuna vitu namna hiyo.
Okay. Okay, sawa. Hebu tusikie kwa upande wa Dorcas. Hili unalitazama kwa namna gani?
Kwa sababu kwanza kabisa siasa lazima kwenye chaguzi kunakuwa na timu tofauti tofauti. Na huwezi kukwepa hilo, huwezi kuepuka hilo. Sasa swala la kwamba vyama vinakufa baada ya uchaguzi au vinaendelea kuwepo inategemeana na wanachama wenyewe. Je, wako chompia kiasi gani? Na pia hata katika product yoyote, ile product life cycle inazaliwa, inakuwa, inakuwa na mature, inaanza kushuka ile down down, mwisho inakufa, ndivyo? Basi ili kui maintain sasa, tofauti kwamba siasa na biashara nyingine ni kwamba siasa ni kila siku kuna watu wapya wanakuja. Tunasema kwenye siasa kila kizazi, yani kila generation yake. Yani siasa is all about generations. Ndio maana unaona katika mabaraza ya vijana, zile taasisi za vijana kwenye vyama vya siasa, after every 5 years kunakuwa na new offspring. Sasa wale ni kama vile tai kwamba akifika umri fulani anajivua mabawa yake, wanapata nguvu mpya na watu wapya.
Ngenga za siasa.
Sasa kukwepa makundi kwenye siasa hakwepeki, lakini kusustain, sasa kuwa na sustainability ya vyama vya siasa inategemeana na uongozi husika, lakini na nature ya watu waliopo kwenye chama hicho. Je, lengo lao ni nini? Ndio lengo la chama cha siasa ni kushika dola. But kwenye vyama vya siasa kuna mtu mwingine lengo lake anataka nafasi tu. Yaani unajua kuna ule mtu yeye anataka apate nafasi tu. Kwa hiyo sasa mtu kama huyo ku maintain katika chama cha siasa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hiyo ndio analysis ndogo naweza nikaisema.
Okay, sawa. Kuna hili la jana tumepiga ngenga hapa na moja mdau anasema baadhi ya vyama vya siasa unakuta viongozi wa juu wanafanya kama vya kwao vile, kung'atuka na kuwa ni mtihani kwao. Ni moja ya kauli kutoka kwa kiongozi wa NCCR Mageuzi mkubwa kabisa. Hili wewe unalitazama kwa namna gani na likoje hasa kwa kule ambako una apply kwako hasa?
Ngenga za siasa.
Yes, kwanza kabisa yani tunasema madaraka yanalevya, eh? Wahenga walisema hivyo na it is not wrong. Na ndio maana unaona watu ambao wana vyeo vyao huwa wanavilinda kwa wivu mkubwa sana. Madaraka yanalindwa, power is maintained.
Power is protected kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo kiongozi wa juu wa chama cha siasa akitaka kufanya chama cha siasa kiwe kama mali yake binafsi au watoto wake, inategemea na akili za wanachama anaowaongoza. Kwa sababu huwezi kuwa na kiongozi anayeona chama cha siasa ni mali yake binafsi na wakati chama ni cha wote. Mwacheni mali yake binafsi, muone kama hiyo mali yake binafsi itaendelea kusustain, itakuwa chama cha siasa. It's impossible. Ndio vyama vinakufa. Sasa ule utaratibu wa kusema kumwachia kiongozi wa chama cha siasa anayefanya chama cha siasa kama mali yake binafsi, huo utaratibu haupo.
Ngenga za siasa.
Kwa sababu watu wametumia nguvu zao, wamejenga chama kwa all means kujenga chama. Kwa ile mambo ya kusema wote tutamwachia si chama chake, sio chama chake. Hii inaitwa tutabanana hapa hapa. Na hiyo biashara ya kwamba mtu anafanya chama cha kwake, lazima tukosoe hiyo biashara. Na that's the reason why kwenye vyama vya siasa vinalea vijana. Ukishalea kijana unategemea aende wapi? Tunaona mfano rahisi, Mheshimiwa Dr. Balozi Dr. Nchimbi alikuwa mwenyekiti wa UVCCM 98 kama sikosei. Ndivyo? Leo tuna katibu mkuu wa chama chao. Hivyo ndivyo vyama vya siasa vinavyolea watu. Ukija kwa Chadema, ukiangalia ile offspring ya Chadema, ukiangalia kina Lema, ukiangalia kina Heche leo amekuwa mwenyekiti wa Chadema wa baraza la vijana. Mnyika alikuwa kwenye kurugenzi, Mheshimiwa Mnyika alikuwa kwenye kurugenzi ya vijana. Au wote ni offspring ya vyama vya siasa. Sasa kama kuna mtu kiongozi wa juu eti wa chama cha siasa ataanza tu kufanya siasa ya biashara yake, yaani akiona kwamba chama cha siasa anatumiliki, sisi wote tutampinga, tutamkataa. Yaani hiyo biashara haipo.
Ngenga za siasa.
Kabendera, nikirejea kwako rafiki yangu, umesikia majibu ya Dorcas kwenye swala kama hili. Pengine una majibu tofauti na pengine kuna ambao natamani umuulize hili la kukaa muda mrefu. Bila shaka hata huku kwenu pia imekuwa ikipigiwa kelele. Karibu.
Unajua mimi hili swala lina upana kidogo na lazima tuweke wazi, kwa maana kwamba kwanza imeonekana iko katika vyama vya upinzani. Chama cha Mapinduzi haiko hivyo. Na yote inategemeana na utashi wa viongozi, utashi wa viongozi, lakini na hali halisi ya kisiasa ya nchi husika pia inachangia kwa namna moja au nyingine. Unajua vyama vya siasa hasa vya upinzani, namna vinavyoanzishwa kwanza, ni watu gani wamekusanyika na nini, kwa hali jinsi ilivyo haivutii sana watu kuingia katika upinzani. Ndio maana hata vijana ambao wengine ni wachache ambao wanajitambua vizuri, utawakuta ndio wanapambana, kama Dorcas anapambana kupata nafasi ya chama chake na nini, na hajataka kwenda system ambapo kule pengine mtu anajua nikishapata nafasi hii uongo, kesho na kesho kutwa watu wanafikiria watateuliwa nafasi mbalimbali. Mawazo ya watu walio wengi, vijana pengine walio wengi, lakini wanapokuja kupambana huku upinzani una consequences zake, una madhara mengi tu makubwa, na I'm sure watu wengi wanakatishwa tamaa endelea kubaki upinzani. Lakini pia huyo aliyeko madarakani, kiongozi aliyeko madarakani amekaa kwa muda mrefu, pia inategemea na utashi na watu wanaomzunguka, kwa sababu hili chama sio mtu mmoja, chama ni kusanyiko la watu, na watu wanapokusanyika wana vikao vyao, kuna kamati kuu, kuna vikao chungu mzima, kuna mashauri kuu. Sasa ukiona pengine chama kinabaki na kiongozi mmoja kwa muda mrefu, ni hao watu kwenye chama hicho wao wenyewe wanakubaliana na hiyo hali.
Okay, sawa.
Ngenga za siasa.
Maana yake ni kwamba watu hao chama hicho sio hawakubaliani na hiyo hali, wanataka kubadilisha. Ndio vile kwa mfano unavyoona pengine wenzetu huko wako, umeshanifahamu. So wale watu ambao wanacompose hicho chama, wanachama hicho chama ambao wanahusika kwenye vikao mbalimbali. Sasa mambo yote haya, huyo kiongozi anakaa madarakani anajipitishia katiba mwenyewe.
Dorcas, ili Okay, sawa.
Anapitishwa na watu.
Sawa.
Ilipitishwa kinyemela, maana yake basi watu wako makini kufuatilia mambo yao. Kwa hiyo ya kwanza ni utashi wa wanachama wa chama husika. Lakini yote kwa yote pia utashi wa kiongozi aweko juu, kwa sababu kama unaona wanaweza wameshakuwa wako tayari na amesha, kwa sababu lengo kubwa, naomba nimalizie kwenye hili, lengo kuu la chama cha siasa si chochote ni kushika dola. Sasa kwa mazingira ya Tanzania tuliopo, sio je, vyama vya upinzani hiyo determination ipo kwa viongozi wake? Watu wote wana hilo lengo? Kama lengo hilo lipo, sasa labda niwaachie watu wengine waweza kutafakari.
Okay, sawa. Dorcas pamoja na Eugene, ninyi vyama vyenu vinaonyeshewa kidole kwenye hili, viongozi wenu kukaa muda mrefu. Dorcas, hili unaitazama vipi hasa kwamba miongoni mwa viongozi wenu ikiwemo nafasi za juu kabisa, mwenyekiti na vitu kama hivyo, Na anashuhudiwa anagombea tena ni kukaa muda mrefu. Hata wewe Chaumma pia mzee wa ubwabwa mlie naye ni huyo wa muda mrefu. Nafasi ya vijana ipo kweli? Na wewe hili linazungumzwa na kuonyeshwa vidole kwenu, mnalipokea vipi na kulitazamaje?
Ni kweli linajadiliwa, na sisi tumekuwa tukifanya uchaguzi sawa, eh? Mara zote, na mwaka huu tutakuwa tuna uchaguzi, wale tutakuwa tuna uchaguzi kweli kweli. Ndio miaka yote tutakuwa tunafanya uchaguzi, na hata nafasi ya mwenyekiti mara zote inagombewa. Sio kwamba haigombewi na sio kwamba mwenyekiti wetu amewahi kwenda peke yake peke yake, lakini mwaka huu umeona ushindani umekuwa ni mkubwa zaidi, na hata hiyo kusema vijana wapo wanalichukuliaje, vijana wa Chadema wanalichukulia vizuri kabisa, kwa sababu wamechukua na fomu. Mwenyekiti John Heche tumeona amechukua fomu makamu mwenyekiti. Kuna mwenyekiti wa vijana huko, tena hiyo ni klasi yangu mimi, kulikuwa na Garatwa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya, ngenga za siasa ndio hivyo, tumetamatishia hapo saa 1 dakika 25.
Bana, ndio. Ndio msimu wake huu.
Asante kwa kuendelea kukaa hapa.
Ndio maoni yao.
Utazisikia sana siasa.
Ndio msimu wake huu bana.
Na 2025 kwanza tumeanza.
Ndio kwanza na imeanza vizuri mwaka huu.
Imechangamka.
Mwaka umechangamka kweli kweli.
Hii 2025.
Kienda hivi.